Magazeti na vijizuu vilivyotolewa ni 200. Waliokalili fungu walikuwa ni watu 20, waliosaidiwa walikuwa watu 7, watu waliosaidiwa walikuwa ni watu 16. Fedha na thamani zilizotolewa ni 166,000 na shilingi 500. Jumla ya waliotoa taarifa watu 62. Waliosoma vitabu vya Roho na Unabii walikuwa ni watu 20. Mwisho wa taarifa. Mungu atubariki.
Amina.
Unajua nini mwalimu?
Ndio mwalimu.
Katika modality yetu ya kuendesha shule yetu, ni lazima tujifunze kuwa na tathmini ya taarifa.
Ndio. Ndio.
Tukumbuke shule kama haina vitabu, hiyo sio shule na haipaswi kusajiliwa.
Ndio.
Na kama haina walimu, haipaswi kuwa shule.
Ndio.
Na miongoni mwa walimu ambao wanaandaliwa kwa ajili ya kutufundisha, kwa ajili ya kuajiriwa katika shule yetu, wakiwemo ni master guide.
Ndio. Ndio.
Ni master guide. Kwa hiyo ukisikia master guide, wao wanafundisha shule yetu kwa upande wa watoto ambao sasa tutakuwa nao katika shule yetu kuanzia miaka 4 mpaka 15.
Minne na Labda Lakini pia mwalimu, unajua pia katika shule yetu hii lazima tuamshane katika maombi.
Hao ni master guide. Ndio. Ndio. Lazima tuamshane katika
Unajua pia hata katika Biblia kuna watu wengi sana ambao walikuwa wanaomba, hata wanawake na wanaume. Na mwanamke mmoja ambaye alikuwa anaomba ni nani mwalimu wangu?
Alikuwa anaitwa Hana.
Ya, ameomba sana. Hata hivyo pia leo tunaweza kupata wanawake ambao walikuwa wanaomba. Mwanamke mmoja ambaye alikuwa anaomba sana. Na sio hapa Tanzania, ni nje ya nchi hii.
Anaomba sana.
Basi mkaribishe yule ambaye amejiandaa kwa ajili ya kutuletea huyu mwanamke ambaye alikuwa anaomba sana.
Ni kweli.
Ndio.
Bwana ni mwema Wakati wote.
Wakati wote. Bwana ni mwema.
Nimesimama mbele yenu kwa ajili ya somo la utume, na kama ambavyo wenyeviti wetu wametangulia kusema, kichwa cha somo cha leo kinasema mke mwombaji. Mke mwombaji. Na kichwa hiki, somo hili limetoka katika nchi ya Pasifiki, katika visiwa vya Pasifiki, sehemu inaitwa Vanuatu, na wahusika ni Damatuli pamoja na Stella. Hii ni ndoa ya Damatuli pamoja na Stella. Stella akiwa ni mke wa Damatuli na Damatuli akiwa ni mume wa Stella. Stori yetu inaanza, imegawanyika katika vipengele vikuu vitatu. Tunaanza maisha kabla ya kuongoka, lakini kipengele cha pili ni uhudhuriaji wa semina pamoja na mahubiri, lakini pia kipengele cha mwisho ni kukiri na kubatizwa. Katika familia hii ya Stella pamoja na Damatuli wamekuwa wakiwa na mwongozo wa ajabu sana wa ibada katika familia yao. Ilikuwa ni familia ambayo kwa kweli mwanaume alikuwa akisali dhehebu jingine, lakini mke wake alikuwa ni Mwadventista Msabato. Lakini matamanio makubwa ya Stella ilikuwa ni kutamani siku moja mume wake aweze kubadilika na kuwa Mwadventista Msabato. Lakini changamoto iliyokuwepo hapa ni kwamba japokuwa ilikuwa ni familia yenye furaha, yenye upendo, lakini pia Mungu aliwabariki kuwa na watoto wa kiume tu, watoto wa kiume watatu. Kwa hiyo Stella alikuwa akiandamana na watoto wake kila Sabato akienda kanisani, lakini mume wake alikuwa akibaki nyumbani pamoja akifanya shughuli zake zingine. Lakini kitu cha ajabu kilichokuwa kikionekana kwa Damatuli ni kwamba alikuwa hahitaji kusikia neno lolote la Mungu likizungumziwa ndani ya familia au neno lolote kuhusu Sabato. Ilikuwa ni ugomvi na mapatano hayawezi kuwepo ndani ya familia. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto. Hiyo ikampatia wakati mgumu sana Stella ya kwamba kuona katika familia yake hawezi kupata amani kwa sababu mume wake hawezi kumsapoti kwa kile alicho nacho na anachokijua kuhusu Mungu. Kwa hiyo ilikuwa ni tamanio lake siku moja mume wake abadilike. Kwa hiyo kitu cha pekee ambacho Stella aliamua kukifanya ni kuamua kuwa mwanamke wa maombi, na lengo na nia ni kwa ajili ya kumbadilisha mume wake. Alikuwa hatumii nguvu kwa sababu mume wake pia alikuwa ni mkali, ila muda mwingi aliutumia kwa ajili ya kuomba. Lakini siku moja alienda kumwomba mume wake kwa unyenyekevu kwamba kuna semina za ndoa zilikuwa zimetangazwa kanisani. Kwa hiyo akamwomba mume wake siku moja katika hizo siku waweze kuhudhuria semina ya siku moja tu Kwa ajili ya ndoa, kwa sababu wao walikuwa ni wanandoa. Kwa hiyo mume wake hakuona kama ni tatizo, kwa sababu ni swala linalohusu ndoa, basi ngoja twende. Wakaenda wote. Wamefika pale, kwa kweli Damaturi alifurahia mafundisho na alijifunza kupitia ndoa, lakini pia akajifunza na kumtambua Mungu ni nani. Siku hiyo alirudi nyumbani akiwa na furaha sana, lakini pia Stella aliendelea kumwombea mume wake japokuwa hakubadilisha msimamo wake. Siku zilivyokuwa zikiendelea, siku moja kanisani walitangaza mahubiri ya hadhara ya wiki 3 ambayo yalikuwa yakifanyika nje kidogo ya mji waliokuwa wanaishi katika shule moja ya Kiadventista. Na mahubiri haya yalikuwa yamewalenga wanaume wote ndani ya kanisa. Kwa hiyo ilikuwa ni injili ambayo ilikuwa inatolewa na wanaume tu ndani ya kanisa. Na mzee wa kanisa akampa wazo Damaturi ya kwamba unaonaje ukimwalika mume wako akaja akahudhuria mahubiri haya ya wiki 3. Mume wake hakukubali mara ya kwanza, ila wakati ambapo mzee wa kanisa ameenda kumtembelea na alienda akiwa ameshika tiketi ya ndege mkononi akimsia kwamba aweze kuhudhuria katika mahubiri hayo. Kilichomfurahisha ni kwamba ule ukarimu ambao alitegemea, yani hakutegemea kulipiwa tiketi ya ndege tu kwa ajili ya kwenda kusikiliza. Kazi si ni kusikiliza, alafu imelipiwa tiketi ya ndege. Kwa hiyo akaamua kwenda. Ameenda kule, amesikiliza mahubiri kwa siku 3 na alizidi kubarikiwa, lakini bado msimamo wake ulikuwa pale pale. Siku zimepita nyingi sana, kanisa la Stella lilitangaza mahubiri tena ambayo yalikuwa yakifanyika mtaani hapo. Nayo pia yalikuwa ni mahubiri ya wiki 3. Kitu cha pekee ambacho alikifanya Damaturi ni kwamba alikuwa na posta yake. Kwa hiyo kitu cha pekee alichokifanya ni kwamba alikuwa akiwachukua watu wa Mungu kila siku, anawatoa eneo la kanisani, anawapeleka eneo la tukio bure kwa wiki 2. Ila yeye alikuwa akiwapeleka, akimaliza anarudi na shughuli zake, anaendelea na shughuli zake. Ilipofika wiki ya mwisho alidhamiria kabisa kwenda. Kwa hiyo hiyo siku hata huduma ya kusafirisha watu alimwachia mtu mwingine. Yeye akakaa wiki nzima kusikiliza, na ilikuwa ndio wiki ya mwisho. Akasikiliza kila siku akiita wito hatoki. Ilipofika siku ya Ijumaa wameitisha wito, watu wote ambao waliguswa na wito wakatoka wakaenda, lakini Damaturi akawa amebaki amekaa. Akatafakari sana, hakufanya maamuzi. Ameenda nyumbani, wakati yuko nyumbani usiku akafikiria kufanya maamuzi. Na Sabato asubuhi akaenda kumfuata mchungaji. Amemfuata mchungaji akamueleza kwamba mimi nimeamini na nimeamua kubatizwa. Mnasemaje? Na wakati huo ambapo mume wake alikuwa akihudhuria katika semina zote hizo, mke wake Stella alikuwa akiendelea na maombi ya siku kwa siku ya kwamba Mungu aweze kumfunulia ukweli mume wake, aweze kujua ni nini kinachoendelea katika kanisa la Adventista wa Sabato, aweze kurudi. Kwa hiyo katika hiyo siku ya Sabato alijumuika pamoja na watu wengine ambao walijitoa kwenye mahubiri hayo, wakabatizwa Sabato asubuhi sana. Lakini kitu ambacho kiliwasikitisha waumini wake Damaturi ni kwamba alibadilika kuwa Msabato, na wenzake walimsihi sana arudi kanisani, ila kitu alichokisema ni kwamba mimi nimeshamjua Mungu wa kweli ni nani na ninayemtumikia, kwa hiyo nitaendelea mbele. Na ameendelea kuwa baraka mkubwa katika kijiji chao, na kwa sasa Damaturi ni mzee wa kanisa. Mnasemaje?
Amen.
Amina. Nisome taarifa ya utume kwa ufupi. Na taarifa ya utume, tambua kuwa Damaturi na waumini wa kanisa la Adventista wa Sabato kijijini hapo wanashukuru kwa Conference ya Kusini mwa Queensland iliyoko Australia kwa kuwafadhili vifaa vya awali vya ujenzi wa kanisa lao, kituo cha hifadhi walichozawadiwa kujihifadhi wakati wa kimbunga kilichovuma Vanuatu mwaka 2015 kilichopewa jina la Pam. Ndivyo hali ilipokuwa shwari kilibadilishwa kuwa jengo la awali la kanisa. Lakini anasema pakua picha kutoka katika Facebook, kuna link hapo.